Sasa hivi kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwenye mitaa yetu, ambao mmomonyoko huu unachukua sura za aina mbalimbali. Tumeona kuna kina dada maarufu akina dada poa, baadhi ya mitaa yetu wapo wanafanya biashara ya ukahaba, lakini tuna vijana wetu wa kiume wanafanya biashara hii ya ushoga. Tunao watoto wetu ambao wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uchezaji wa kamari uliopitiliza, unywaji wa pombe uliopitiliza na uhalifu mwingine mwingine wa udokozi wa hapa na pale. Ukiangalia haya yote, sababu yake kubwa kabisa tunaiona kwenye malezi bora, kwamba malezi katika hatua fulani hivi ya mtu anapokuwa kuanzia akiwa mdogo amekosa malezi yaliyokuwa bora kwenye ngazi ya familia, lakini pia kutokuwa na hofu ya Mungu, na kwa kiasi fulani hivi pia yanatokana na afya ya akili kwenye jamii zetu humu. Kwa hiyo tumeona sasa kwa pamoja tutengeneze nguvu, serikali na wadau mbalimbali wakiwepo na viongozi wetu wa dini na wadau wa haki jinai na wadau wa haki za watoto, tujumuishe nguvu za pamoja ili tuweze tuzungumze kwa mapana yake juu ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Tunataka makanisa yote, tunataka misikiti yote, na kwenye jumuiya na kwenye mitaa, wote tupaze sauti, tuzungumzie ukatili kwa mtoto, tuzungumzie ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino, tuzungumzie maovu yaliyopo kwenye jamii yanayoambatana na mmomonyoko wa maadili na afya ya akili. Kwa hiyo tumeanza hivyo, tutaenda huko kote, na ni imani yetu kwa umoja huu, kwa mshikamano huu, tutaweza kuhakikisha wilaya yetu ya Kinondoni inakuwa imepunguza kwa kiasi kikubwa 90 mpaka 95 ya mmomonyoko wa maadili katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tunachoenda ni kwenye kukabidhiana majukumu. Jukumu mojawapo ambalo tutapeana siku ya leo kama azimio la kikao chetu ni kuwataka kila mtaa pia iende ikawe na kamati ya maadili kwenye ngazi yao. Lakini pia wakishakuwa na kamati ya maadili, wahakikisha kamati hii inatekeleza majukumu. Majukumu mojawapo ni kutambua maeneo au mazingira hatarishi kwa mtoto, mazingira hatarishi kwa watu mbalimbali. Lakini pia ni kufanya utambuzi wa wananchi wote wanaokaa. Tuna madaftari yale ya wakazi, kwa kiasi fulani hivi yamekuwa yakilegalega. Sasa kupitia kikao hiki na azimio letu lingine ni kuhakikisha kila mtaa unakuwa na madaftari madhubuti ya wakazi. Kwa kila mkazi tunataka ajulikane kwa jina na nyumba anayokaa, na sasa hivi nyumba zetu zote zina namba. Kwa hiyo haya majukumu sasa na ambayo tutayasimamia na ambayo tutayafuatilia yatawafanya wenye viti wetu wa mitaa na watendaji na wananchi kwa ujumla walitekeleze swala la mmomonyoko wa maadili na kulisimamia, na hivyo litapungua.
Jeshi la Polisi kwa jinsi ambavyo tumejipanga kikamilifu, kata zote 35 katika mkoa wa kipolisi Kinondoni zina watu wanaitwa wakaguzi wa kata. Wale wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jamii katika kuzuia na kupambana na uhalifu kwenye maeneo hayo waliopangiwa. Kwa hiyo kama kuna tukio ambalo lipo ama kero yoyote ya uhalifu kwenye kata hiyo, wao watakuwa wa kwanza kuibaini, kushirikiana na hiyo jamii ambapo wapo, lakini na kuitolea taarifa kwa viongozi wa jeshi la polisi katika level ya wilaya na mkoa na kuweza kushughulika nayo. Si hivyo tu, jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tunayo yale madawati ya kupinga au madawati ya jinsia ambayo yanashughulika na makosa ya ukatili. Pale hatuko wenyewe, tunashirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba tunayafikia makundi yote yaliyoko kwenye jamii ili kwa pamoja tuweze kusimama pamoja kupinga hayo matukio, lakini na kuhakikisha kwamba yanapokuwa yametokewa basi wahalifu waweze kushughulikiwa vyema kwa mujibu wa sheria.
Viongozi wa dini wana wajibu mkubwa sana kimsingi, kwa sababu watu pia wana hofu ya Mungu, wana hofu ya ubadaye. Kumbe kiongozi wa dini anaposema, anapotenda, linaangaliwa kwa namna pekee sana. Kumbe tuna wajibu mkubwa sana kama viongozi wa dini, ambao hata viongozi wa kijamii, viongozi wa serikali au nani, wana dini zao, Mheshimiwa Rais, mawaziri wana dini zao na wanaheshimu na kuogopa viongozi wao wa dini. Kumbe viongozi wa dini wanapaswa kuwa na mwongozo mzuri kwanza wa wao wenyewe katika kutenda kwao, kusema kwao na kuishi kwao, wao wenyewe maisha yao. Kumbe hata tunapoelekeza wengine tayari watu wanavuta na wanalinganisha wakati mwingine hata watu wetu wengine na maisha yetu wenyewe. Kumbe wajibu wa kiongozi wa dini kama ulivyouliza ni mkubwa sana kwenye jamii kuhakikisha mmomonyoko wa maadili unaondoka.
Sio tu kwa kufundisha, lakini kwa sisi pia kuishi maadili.
Tuko hapa kuzungumza safari ya malezi ya watoto wetu na mmomonyoko wa maadili, na nimeangalia mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza ni kile kiwanda kinachomleta mtu duniani kama wazazi. Kama wenyewe hawako sawa sawa, watatoa bidhaa isiyokuwa sawa sawa. Jambo la pili nini, utandawazi, kwamba dunia imekuwa kijiji, watu wanaona mengi, maingiliano ya watu wanaoana makabila tofauti, inawezekana ikatokea tatizo. Jambo la tatu, watoto wanaondoka mapema nyumbani, wanaelekea kwenye mashule, kipindi cha maswali, utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Kwa hiyo kipindi kile cha maswali 39 ujanani anakosa maswali, wanakaa wote wageni. Maana kijana wote duniani ni mgeni. Mimi na miaka 60 na miaka 20, yeye mgeni. Yupo hapa duniani mgeni, anahitaji maelekezo ya wale waliomleta. Hata lakini jambo lingine ambalo linaleta mmomonyoko wa maadili ni jamii. Mtu anauza bangi huko peke yake, wako watu kama 500 wanamuogopa. Anaharibu watoto wetu. Ilipaswa wamwambie unauza bangi. Nyerere ana hotuba yake moja anasema, mtu mwenye nguvu akikukanyaga, hata kama huwezi kupigana naye mwambie unanikanyaga, ili aendelee kukanyaga kwa kiburi chake. Pengine kwa ajili ya ubonge wake na una kimo changu cha bajeti cha maandamano, hajui kama amekukanyaga wewe. Kwa hiyo mwambie unanikanyaga. Ni mahali sasa tumefika mahali pazuri, tunaanza kusema. Mgonjwa ukimwona anasema hospitali amepona, ukiona kimya amekufa huyo, mahututi. Kwa hiyo hapa tunasema kama wagonjwa wa maadili, mmomonyoko wa maadili, tunapona. Unazungumza na vijana wetu. Na nimewaambia wakati mwingine kwenye mmomonyoko wa maadili usiangalie vijana, tuangalie kile kiwanda kilichomleta mtoto duniani. Mimi hata mwanangu akiharibu narudi pembeni nasema huyu kama mimi. Japokuwa ni toleo la pili, albamu toleo la pili, mimi toleo la kwanza. Toleo la pili ina shida. Kwa hiyo lazima tuangalie na sisi wenyewe, tusiwalaumu vijana hawa. Vijana ni wageni. Vijana hakuna kazi, amemaliza chuo kikuu hakuna kazi, unaishi na mtu mwenye msongo yuko nyumbani kwako na miaka 26, unaishi na mume mwenzio pia. Kichwani ana mke wake, kichwani ana gari, ila kwa nyumbani kwako. Ana shuka ya baba na kila kitu cha baba, tayari ana kila kitu kichwani mwake. Kwa hiyo pia tujue tabia za umri. Tupate maarifa ya kujua tabia za umri. Mtu wa miaka 26 hawezi kusema kama na mtu wa miaka 15. Lazima tujue hapa tunajifunza kufahamu tabia za umri na safari ya maisha na sisi wenyewe kujirekebisha. Hata unapochagua mke au mume uangalie, wakati mwingine unachagua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, anaweza akaleta matatizo. Tuchague vizuri, tufahamiane, usianze kupenda bila kumfahamu.